Pili, mafuta kazi yake yaliyoombewa, kazi yake yana upako wa kuvunja nira, yanakuwa na nguvu ya kuvunja kifungo, kifungo cha aina yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukasema kwamba mtu ambaye hapaki mafuta ni dalili ya laana, kwamba amelaaniwa. Amen. Na hii kwa wale mnaotufuatilia, wengine hamkuwepo, ngoja tukusomee Mika 6 mstari wa 13 hadi wa 15. Hebu nisomee Mika 6. Wenzetu Agano la Kale, mafuta ilikuwa ni kawaida yao kupaka, ishara ya kuondoa laana na mikosi. Kwa hiyo mtu alipozuiliwa alibakia kwenye laana.
Anasema,
Anasemaje?
basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana,
Basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana,
nimekufanya kuwa ukiwa
nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi zako.
kwa sababu ya dhambi zako. Utakula lakini hutashiba.
Utakula lakini hutashiba.
Na
Hebu anasema kwamba nitakupiga kwa pigo liumizalo, maana yake hiyo ni adhabu.
amen.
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 Hiyo ni nini?
Adhabu.
Ukisoma kule nyuma utaona kosa lao, lakini hata hapo mbele kuna kosa limetajwa. Watapigwa kwa pigo kubwa, watakula lakini hawatashiba. Alafu
Na fedheha yako itakuwa kati yako, nawe utahama, lakini hutachukua kitu salama.
ehe, unaona hizo ni adhabu au laana.
Na hicho utakachokuwa utakitoa kwa upanga,
Na hicho utakacho
utakachochukua kwa upanga.
nitakitoa kwa nini?
Utapanda lakini hutavuna, utakusanya mzeituni lakini hutajipaka mafuta,
Utapanda lakini hutavuna. Utakusanya mzeituni lakini hutajipaka mafuta.
na hizo zabibu
Na hizo sasa, angalia, utalima zeituni na utavuna na utazitwanga, lakini hutajipaka nini?
mafuta.
Anaposema lakini hutajipaka mafuta, inamaanisha kwamba yalikuwa matumizi ya lazima kujipaka.
Amen.
Kwa hiyo anapozuiliwa kwake inakuwa kama adhabu. Naongea na watu.
Amen.
Utalima zeituni, utazipanda na utazivuna na utaziponda, utakamua mafuta, lakini hutajipaka nini?
Mafuta.
Mafuta yake, sivyo?
Amen.
Hii ni ishara kwamba huko nyuma, kabla hajaingia kwenye hii adhabu ya Mungu, alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajipaka. Sasa utakapoanza kukataa matumizi kama haya ya tena anasema kwamba ya zeituni, na sisi tunatumia mafuta ya nini? Ya zeituni. Iwe ni ya kwako, utajua mwenyewe. Amen. Mfano mzuri, Yesu alipokuwa anatolea mfano wa damu yake, alichukua nini? Yesu alichukua dhabibu. Je, zabibu kiuhalisia ni damu ya Yesu? Leo tunatumia zabibu, ni damu ya Yesu. Sasa kwa nini alitumia zabibu? Ishara ya damu yake. Zabibu ilikuwa inawakilisha damu yake. Na leo anasema zeituni ilikuwa inatumika toka zamani, tena yenyewe haijabadilika. Mafuta yale yale ya zeituni yanazidi kutumika mpaka leo.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa kama mtu atakataa zeituni kutumia mafuta ya zeituni, basi asitumie na zabibu kama damu ya Yesu. Maana ni vitu vinavyoonekana, ni vitu vya kawaida. Sasa angalia, utalima, utaponda, lakini hutajipaka mafuta. Sasa hii ni ishara ya kwamba lilikuwa swala lake la kila siku kujipaka nini? Na kwa sababu hiyo hatajipaka kwa sababu ameadhibiwa, amepewa kama adhabu. Hivi mtoto wako akikukosea alafu kamwambia leo utakunywa chai, hiyo si ni adhabu? Ana kawaida ya kunywa chai, lakini leo lazima atafanyaje? Ili aumie na njaa. Na nielewa vizuri. Kwa Mungu anapokukataza kujipaka mafuta, wale walipokatazwa alikuwa anawaadhibu. Maana yake yale mafuta kwao yalikuwa msaada, ili yasiwe msaada tena, anazuilia wasijipake. Kama walikuwa na laana iwatafune. Unamzuia mtoto kula ili njaa imtafune ajifunze.
Na Mungu anawazuia kujipaka mafuta ya zeituni hawa kwenye kitabu cha Mika kama adhabu kwao. Haleluya. Haleluya. Maana yake watu hawa wanatembea kwenye laana. Sijajua kama naongea na watu. Sijajua kama naongea na watu. Mimi na nyumba yangu tutayapaka mafuta ya zeituni. Maana neno la Bwana linasema, neno lake li hai, tena lina nguvu na ni roho, na analiangalia apate kulitimiza. Kama Mungu anatimiza neno la damu yake kwa kutumia mizabibu, mtu akishiriki meza ya Bwana kwa ile mizabibu anapona na anapokea. Kwa hiyo Mungu neno la mzeituni aliliandika nani? Alikataa. Si la kwake. Na neno lote lililo kwenye Biblia, maandiko yanasema kwamba limehakikiwa. Haleluya. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, una mpango gani wewe? Au na wewe uko kwenye adhabu ya laana? Amesemaje? Mwambie mimi nitajipaka mafuta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Umemaliza msomaji? Wa 15. Urudie wa 15 tena.
Anasema utapanda lakini hutavuna.
Ehe.
Utazikanyaga zeituni lakini hutajipaka mafuta.
Ehe. Utazikanyaga zeituni lakini hutajipaka nini?
Mafuta.
Hivi hebu angalia tu Kiswahili cha haraka kwa kawaida. Hutajipaka mafuta? Maana yake zeituni, mafuta ya zeituni kwao yalikuwa ya muhimu sana. Amen. Amen. Na Jumapili hapa tutakuwa na maombi hayo. Na Mungu atusaidie. Na nategemea kila mtu atakuwa na mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya leo ya kuendeleza pale tulipoishia, ambayo tena ni nzuri sana. Mafuta yaliyoombewa ya zeituni, kazi yake mojawapo yanaleta baraka na kibali, hasa ukiweka mguu wako katika mafuta yaliyoombewa. Yanaleta baraka na kibali. Amen. Kwa mtu, hasa ukiweka mguu wako kwenye mafuta, vidole, kwa maana ya kwamba uyakanyage yale mafuta. Ndio maana niliwaambia kwamba watu waanze kuchukua mafuta. Amen. Wafanye swala endelevu. Unajua kuna vitu mimi wasawa nampenda sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sikia nikwambie, ndani ya kanisa usidhani wapinga Kristo hawamo, mpaka na watumishi wa Mungu wapinga Kristo wamo. Wewe huwezi kupingana na neno la Mungu. Unapopingana na neno la Mungu, imeandikwa na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Unapopinga maandiko ya mafuta, wewe ni mpinga Kristo. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nataka nikuonyeshe hii kwamba yanaleta baraka na kibali mafuta yaliyoombewa ukiyatumia, hasa ukiyakanyaga, ukiweka mguu wako kwenye hayo mafuta yaliyoombewa. Kumbukumbu la Torati 33, 24 na 25. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na wa 25.
Anasema na Ashera akamnenea.
Hapana, nitakuwa sijajiandaa.
Na Ashera akamnena.
Hapana.
Na Asheri.
Aha, hapo ndo umeamka.
Na Asheri akamnenea.
Ehe. Ehe.
Na abarikiwe Asheri.
Huyu ni Yakobo. Amen.
Amen.
Hawa watu wanabarikiwa. Naelewa vizuri? Wanafanyaje? Rudia msomaji.
Na Asheri akamnenea.
Akamnenea.
Na abarikiwe Asheri
Na abarikiwe aliyeketi hapa.
kwa watoto.
Na abarikiwe aliyeketi hapa. Na abarikiwe aliyeketi hapa. Kwa watoto wote wanaoingia hapa. Mtu mmoja abarikiwe. Aha, sasa sikia. Akishabarikiwa hizo baraka na kibali ili kiendelea afanyaje? Endelea tu msomaji.
Na akubaliwe katika nduguze.
Abarikiwe na akubaliwe kwa ndugu. Abarikiwe alafu akubaliwe, kwa maana ya kwamba awe na kibali. Hicho kibali na hizo baraka zinatimiaje?
Na achovye mguu wake katika mafuta.
Na achovye mguu wake katika nini?
Mafuta.
Ehe.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma.
Ehe. Na makomeo yako yatakuwa ya nini?
Ya chuma na shaba.
Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Na abarikiwe Asheri katikati ya ndugu.
Yaani abarikiwe na apate kibali kwa ndugu. Sasa angalia neno linalofuata, na achovye vidole vya miguu yake kwenye nini?
Mafuta.
Kwa nini mafuta? Ili kukamilisha alichotamkiwa, abarikiwe na awe na kibali. Asipochovya ile baraka na kibali hakikamiliki. Si mnanielewa sasa vizuri? Mnaielewa hiyo sasa? Alafu mtu anapinga tu mafuta, anapinga. Kama hujafunuliwa haya mambo, nyamaza, usibebe kesi na Yesu ambayo haikuhusu. Hebu rudia msomaji.
Na Asheri akamnenea,
Na Asheri hapa anawabariki wanaye alipofika kwa Asheri ili baraka zake zitimie. Ehe, endelea kusoma.
na abarikiwe Asheri
Abarikiwe mama moja aliyeko hapa, abarikiwe baba mmoja aliyeko hapa, na akakubaliwe na nani?
kwa watoto.
Baada ya hapo anapobarikiwa anaenda, na anapofika, anapokaribishwa kwamba anakubalika, ili kulinda zile baraka. Sasa inakuwaje msomaji?
Makomeo yako yatakuwa ya,
Hapana, umeruka.
na achovye mguu wake katika
Na achovye mguu wake katika nini? Akishafanya hivyo, akishachovya tu miguu yake kwenye mafuta, hizo baraka na hicho kibali alichotamkiwa na baba yake, akishachovya mguu wake kwenye mafuta, nini kinafuata kinacholinda hiyo baraka? Inakuwaje yale makomeo? Soma.
makomeo yako yatakuwa ya chuma.
Nani wa kuyavunja ili aje achukue nyota yako? Hivi naongea na watu. Nani wa kuvunja ili achukue baraka zako? Kwa sababu umebarikiwa na kibali umepewa, na baada ya wewe kufuata sharti la kukanyaga mafuta, automatically unawekwa kwenye mageti ya chuma, na mageti ya chuma nani wa kuyavunja tena? Aya, hebu gonga tano na jirani yako kwanza. Yaani kwa staili hii hatutaacha kulitumia neno la Mungu.
Amen.
Usitukaribishe maandiko eti yale wewe uliofundishwa ujana wako tutembee na yale yarejee kama hayaleti matokeo. Kwani mbaraka wa hao watoto wote walibarikiwa wawe na mafuta. Wengine hawakuambiwa kukanyaga mafuta, wengine waliambiwa watakuwa na upanga. Amen. Kwa kila mtumishi ana mafuno yake na baraka zake. Endelea kusoma, anasemaje msomaji?
Na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Na kadiri ya siku zako. Unaona sasa? Yaani ubarikiwe Elisha, ukawe na kibali kwa ndugu zako, lakini usisahau kukanyaga mafuta. Aha, kwa nini nisisahau? Ukiacha makomeo ya chuma kwako hayatakuwepo, ila ukikanyaga nitakuwekea makomeo ya chuma kwenye wigo wako wa baraka. Amen. Mnanielewa vizuri? Alafu alipomaliza pale akasemaje?
Na kadiri ya siku
Na kadiri ya siku ufanyaje?
zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Ndivyo zitakavyokuwa nguvu. Baada ya kutimiza swala la ukanyaga nini?
Mafuta.
Kwa nini kadiri ya siku zako zinavyoongezeka nguvu zako zinaongezeka? Anaposema makomeo yako yatakuwa ya chuma, maana yake utawekewa ulinzi wa kimungu. Jamani, Mungu ni nyundo. Kwani nyundo ni tope? Si ni chuma? Ninaongea na watu. Ndio maana akasema kwamba nitaweka makomeo ya chuma, kwa maana ya kwamba mkono wake utakulinda wewe, maana yeye ni nyundo. Na kadri unavyokuwa nguvu zako zinaongezeka. Kwa nini zinaongezeka? Maana hauandamwi na magonjwa wala laana, uko kwenye mikono ya Bwana. Haleluya, haleluya. Angalia mtoto anayekuwa na afya njema, kila kuitwapo leo mwili wako unastawi tu, unanawiri tu, anazidi kuwa na nguvu. Amen. Lakini kigezo cha yote yale, aache sasa kukanyaga mguu kwenye mafuta, hawezi akakua sasa. Haleluya. Mungu akupe neema ya kukanyaga mafuta. Mungu akupe neema kadiri siku zako zinavyoongezeka na rohoni unakuwa. Haleluya. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Nasema hivi, kwa hapa wote tulioko hapa, kadiri miaka yako inavyoongezeka na rohoni ndivyo unavyoongezeka kwa jina la Yesu. Nasema na rohoni ndivyo unavyoongezeka, na kiuchumi ndivyo unavyoongezeka, na kiafya ndivyo unavyoongezeka. Ninasema Bwana wangu akubariki. Jesus.
Hakuna kitu ninachokipenda kama Biblia. Mimi nawaambiaga watu usilete ubishi kwa kutumia akili zako. Watu wa rohoni wanabishana kwa maandiko. Unasema mafuta ni uganga sio dawa, nipe andiko. Amen. Hayana sehemu hivi. Kipindi hii Biblia inahakikiwa, hii inasemeka, inasema kwamba imehakikiwa mara 7. Amen. Waliokuwa wanahakiki, kwa nini waliacha maandiko mengi hivi ya mafuta kama hayakuwa sahihi? Kuna vitu vingine tumia akili yako tu ya shule ya msingi. Hivi wewe mama, kipindi una mwalimu anahakiki, sivyo? Wanafunzi, amen. Amen. Ikitokea kuna mwanafunzi amekuja kuwa mjinga baadaye, atasema kwamba alikosea? Si hapana. Muda huo aliruhusu kwa sababu alikuwa anamuona anafaa. Amen. Ikitokea kuna mahala mtoto ameteleza kiakili, hiyo ni ajali ya mbele ya safari. Kwa hiyo hata hao waliohakiki Biblia hawana makosa, waliyaona haya maandiko yana uponyaji baadaye. Kwa hiyo wanaoyapuuzia ni kufeli kwao, ila sio wahakiki. Wahakiki hawajafeli. Mwalimu alimuona huyu anafaa kuingia darasa jingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tulitumie neno la Bwana, hatutoki nje ya andiko. Tukanyage miguu yetu kwenye nini? Na baada ya hapo makomeo ya vyuma ya chuma yatatuzunguka. Ni nani atakayepigana na wewe? Ndio maana Yeremia anasema kwamba anaambiwa nitakufanya kuwa ukuta wa shaba na nguzo ya chuma.
Amina.
Hapo ndo uelewe sasa. Amen. Hebu rudia hili andiko, nalipenda sana. Linanifanya nisiache kutumia mafuta. Ndio maana huko nyuma nilikuwa sitaki watu kuwafundisha habari ya mafuta kwanza. Nilikuwa najaribu kutumia mimi na familia yangu. Mtu akiugua, huyu tu akapa ameugua ugua sana. Mkienda hospitali anatumia dawa, haponi, vitu vya ovyo ovyo. Tulipoanza kumtia mafuta, magonjwa mengine mpaka leo hatujawahi kuyaona. Alafu uje uinuke tu, mchungaji unakosea, dhambi. Mimi nimeona matokeo, wewe hujaona matokeo. Hivi kuna mtu anaweza kuzuia kwenda kwa mganga aliyekufanyia biashara kako kaendelea? Hata kama wangesema ya kwamba yuko Freemason, utasema kwa kuwa hajaua mtoto wangu, mimi naamini sio wa Freemason. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la